Kongamano la kiuchumi la Jumuiya ya Kaunti za Pwani la mwaka 2024 litakalofanyika kwenye kaunti ya Taita Taveta baadaye wiki ijayo linatarajiwa kuimarisha uchumi, utalii na kutoa nafasi za ajira, huku naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta Christine Kilalo akisema kwamba matayarisho yamekamilika. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka mjini Voi.
Wa Taita Taveta, wafanyi biashara vile vile pia wakazi wameweza kuelezea matamanio yao ama matarajio yao kutokana na kongamano la kiuchumi la jumuiya ya kaunti za Pwani ambalo litafanyika baadaye mwezi huu kati ya tarehe 27 na tarehe 29, ambapo kutashuhudiwa tu viongozi mbalimbali kutoka kaunti za Pwani na pia vile vile katika kaunti zingine, huku viongozi wakiwa na matumaini kwamba kongamano hili litaweza kuimarisha uchumi. Na sasa tutapata fursa kusikia baadhi tu ya kauli ya viongozi wakiongozwa na naibu gavana.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta, tuko na mambo mengi tunataka kufanya katika kaunti yetu hii, lakini uwezo wa kufanya hayo mambo ndio machache. Lakini sasa siri ile tumegundua sisi ni ushirikiano. Ushirikiano sio tu na serikali ya kitaifa peke yake, lakini ushirikiano na private sector, wawekezaji ambao wako na mali zao wenyewe wangetaka kuinvest. Na ninapozungumza hivyo nazungumzia nikijua kwamba hata hapa Taita Taveta tuko na watu kama hao. Kwa hivyo tunawarai tu walete hizo mali wakaziwekeze hapa Taita Taveta. Kwa hivyo kitu tunatarajia usaidizi ule tunaona hii conference itatusaidia ni kwamba tutakuwa tumepata wale kweli wanahitaji kuja, na kwa ajili tuko na miradi kabisa ambayo imeandaliwa. Mtu atafanya tu evaluation. Hii ni nafasi ya kupelekwa through na kufanya evaluation na kuja. Na kwa sababu sisi tuko located very strategically, hatuoni sababu tusipate watu. Tunatazamia hii conference imefungua nafasi tupate watu wafanye maamuzi sasa, maanake watakuwa wamekuja ground, wafanye maamuzi na waje tuchape kazi pamoja nao, na itatusaidia katika kupanua sasa nafasi za kazi ambazo hicho ni kilio chetu kikubwa tumekuwa nacho kwamba watu wetu hawana kazi, wale wenye umri wa kufanya kazi wengine their lives are being wasted kwa sababu hawana nafasi ya kufanya kazi na kupata mapato, waweke yale maono yao walikuwa nayo katika haya maisha kwa ground. Lakini katika conference kama hii tunapata nafasi na watu wakuje. Sasa hata hiyo itasaidia sana wale vijana wachanga, wao watapata nafasi and they will not waste their lives.
Pengine tupatie taswira ya siku za nyuma, wakati kabla muungano huu kutengezwa, ni nini ambacho kama serikali za kaunti za Pwani mlikuwa tunakosa ambapo sasa tumekuwa tukifaidi tangu muungano huu umeanzishwa?
Wajua kama sisi jumuiya ya kaunti za Pwani, kabla jumuiya ya kaunti za Pwani, yani sisi hizi 6 counties zikuje pamoja, hizi kaunti zote tulikuwa kama tumesahaulika. Kuna watu wenye hawakuwa wanajua kama unaweza fika Tana River ama unaweza fika kule Lamu. Kumekuwa na yani maswala kama za insecurity nini. Sasa hizo zimekuwa shida nyingi sana, lakini hii kukuja pamoja na kufanya activities nyingi pamoja. Hata 2022 tulienda Tana River na ilikuwa activity ya kwanza big conference kufika Tana River, na watu walishangaa, kumbe watu wanaweza fika Tana River. So hii kukuja pamoja imetusaidia sana, kwa sababu watu wanaanza kujua kweli we are on the map na kuna opportunities nyingi sana zile ziko hapa pwani.
Pengine unaweza katika muungano huu tayari kuna miradi ambayo kwa pamoja mmeweza kulobi kama kwa investors ama pengine kwa serikali kuu?
Naam, kumekuwa na mambo mengi kama mnajua, kumekuwa na history sana ya blue economy, uchumi wa samawati, na kutoka 2018 tumekuwa tukifanya ma project nyingi sana, kwanza sana sana na European Union through Go Blue Project yenye imeleta hizi kaunti sita ku understand hizi opportunities nyingi, kama hapa Taita Taveta mambo ya aquaculture, kule hizo kaunti zingine wa kufanya kazi na wavuvi, pia mambo ya tourism. Tumedevelop strategy kubwa ya ku develop tourism sisi sote kwa kaunti sita. So hizi vitu zote bado tunazidi kufanya, lakini hizi ndo miradi tumekuwa tukisukuma.
Tumekuwa na bahari, lakini bahari ambayo imekuwa inatumiwa tu na wale wavuvi wachache ambao wanaitumia kama it's a cultural and livelihood activity, lakini haikueleweka kama ni eneo ambalo linaweza tumika kiuchumi, na pia kuna kazi nyingi za kufanyia pale baharini kwa ajili ya mabaharia. Kwa hivyo kupitia jumuiya ya kaunti za Pwani wakishirikiana na national government, wajua sasa jamii nyingi katika hizi kaunti zetu sita wamepata habari kuhusiana na nafasi za kazi ambazo zinaweza zikapatikana Kupitia kwa ubaharia, ambapo ni jambo ambalo halikuwa linajulikana na wengi.
Kongamano hili la jumuiya ya kaunti ya Pwani litakuwa linafanyika Taita Taveta kwa mara ya kwanza, huku washikadau wakielezea kwamba kutakuwa na faida nyingi ambazo kaunti ya Taita Taveta pia vile vile kaunti zingine za Pwani zitakuwa zinafaidika kutokana na muungano huu. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kwa